Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sylvester Stallone maarufu kama Rambo, mwigizaji wa filamu za ngumi, Kinyamwenga wanaitaga action movie, kutokea Los Angeles, Marekani, maarufu sana duniani kwa umahiri wa kazi zake. Miongoni mwa kazi ambazo zinaendelea kumpa heshima kubwa duniani ni New War, kwa maana ya vita mpya aliyotoa Machi 27 mwaka jana, mwaka 2017. Lakini pia kuna action movie nyingine ambayo alitoa mwaka 2016 na alifanya vizuri sana all the world, inaitwa The Heat of Adventure ya mwezi April 2016. Lakini pia kumbuka kazi yake ambayo ni kubwa sana inaitwa First Blood, damu ya kwanza, kazi ambayo ilifanya vizuri sana mpaka sasa hivi inatazamwa sana, ya mwaka 1988. Na ukiangalia kwenye YouTube channel yake ameiweka kama episode fulani hivi, kuna First Blood part 1, part 2, part 3 mpaka mwisho. Lakini pia kuna ile yenyewe First Blood mwanzo mpaka mwisho, ukiangalia kwa pamoja mwanzo hadi mwisho, kama wewe utakuwa ni mpenzi wa action movie. Kwa huyu jamaa Rambo ni maarufu sana, na enzi hizo nakumbuka tukiwa wadogo tulikuwa tunaenda kwenye vibanda umiza, na moja kati ya kazi ambazo tulikuwa tunapenda sana kuzitazama ni huyu bwana Mr. Rambo. Sasa hivi tumuite Mzee Rambo, ingawa bado pamoja na Komando Kipenzi. Yeah, of course issue ni kwamba tangu asubuhi leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2018, taarifa zinaenea kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii kwamba kafariki dunia. Taarifa za kifo cha Rambo awali zilianza kujulikana kupitia tovuti inayojulikana wapata habari za watu mashuhuri duniani kwamba Rambo kafariki dunia kwa ugonjwa wa tezi dume baada ya kutibiwa hospitali kwa muda mrefu. Taarifa kamili za uthibitisho bado juu ya kifo cha Rambo ambaye kazaliwa tarehe 5 mwezi Mei mwaka 1976. Hivyo tumejaribu kufuatilia taarifa kwa kina zaidi. Je, ni kweli juu ya kifo cha mwigizaji huyu mashuhuri duniani? Ukiingia kwenye Wikipedia hakuna taarifa ambazo rasmi zimewekwa kwamba Rambo kafariki dunia, na hata ukiingia kwenye mitandao mikubwa ya kidunia ikiwemo MTV News hautakuta taarifa ya Rambo, bali utakuta taarifa ya rumors, kwa maana ya taarifa ambazo si za kweli kuonesha kwamba amefariki dunia. Na ukiangalia masaa 10 yaliyopita, kwa maana ya usiku wa kuamkia leo tarehe 2 mwezi wa Aprili, ametweet kwenye akaunti yake ya Twitter, kwenye akaunti yake ya Twitter ambayo anatumia Sylvester Stallone, ametweet na kuandika, nilipowafungia binti zangu nje wakati wa manyunyu ya mvua, ni kitu kikubwa sana, nimerejea tena tokea nilipokufa. Lakini chini ya tweet yake kwenye Twitter akawa ameweka linki fulani ambayo ukiclick inakupeleka moja kwa moja kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo pia ukiangalia kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo anatumia official Stallone, ameandika maneno yale yale kwamba nilipowafungia watoto wangu wa kike nje wakati wa manyunyu ya mvua, it is so great to be back from the dead. Yani anamaanisha kwamba ni furaha kubwa nikirejea tena kutokea nilipokufa. Akawa amewatagi bila shaka ni watoto wake Artist Stan Stallone pamoja na Artist Sophia Stallone, bila shaka ni watoto wake. Na kwenye hii post yake kwenye video alikuwa amefunga mlango, yeye akiwa kwa ndani, watoto wake wakiwa kwa nje wanakimbia kimbia, daddy daddy daddy, wanakimbia wakati manyunyu yakiwa yananyesha kidogo huko Marekani. And of course jamaa anafahamu kabisa bado kuna watu ambao wanaendelea kumzushia kifo, na ukikumbuka vizuri hata mwaka 2016 ameshawahi kuzushiwa kifo huyu mwanetu. So bado yupo hai na amewathibitishia hawa ambao wanamzushia yeye kifo kwamba bado anatumia hewa ya Mungu, oxygen, bure kabisa. So kitu kikubwa cha msingi na taarifa kwamba Rambo bado ni mzima, hajafa kabisa, bado yu hai, kwa sababu vyanzo vingi vya habari ambavyo tumepita hatujakuta taarifa ya kufa, ila taarifa za mitandaoni kwamba jamaa amepass away, jamaa amekufa. So bado Rambo yupo duniani. Mimi naitwa Madil Rashid, nimekuletea hiyo kwa sasa. Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe chini ya video hii, kwa sababu naamini unaendelea kupata habari nyingi na kubwa kubwa. Mimi naitwa Madil Rashid, ni cheki Twitter, Instagram pamoja na Facebook.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.